Utoke sasa uje umwambie uanze kuharibu. Jamani, wenzetu ambao wamechezea hii chance ya amani wana taabu sana. Wenzetu wa Libya walikuwa wana mtu anaitwa Muammar Gaddafi, walillahi alhamdu, mwanaume yule, nchi yao ilikuwa maji bure, umeme bure, lakini mwana kijana akitaka kuoa anapewa mahari. Lakini wasomi hawa wakisoma hawa, alafu ajira isipopatikana, kuna percentage anaifanya yeye, bana, umepoteza muda mrefu sana, lakini sasa kwa nini tukuache? Wakatumika watu waliotumika kwenda kuonekana kwamba kile kinachofanyika pale ni cha ovyo, kile hamna lolote, kwamba yule anafanya nonsense, na wale wakabeba ujinga ule, walillahi alhamdu. Akafanyiwa vitu vibaya Muammar Gaddafi. Alipokufa tu ule, ile mafuta alikuwa akipatikana kwa 200 akaenda mpaka 2000 pale pale. Maisha yakabadilika. Kuna wasomi wetu walikuwa wakitoka hapa wanaenda kule scholarship bure. Sasa hizi hata kule hizo scholarship hazipaki, hata msosi tu kule mtihani. Nini? Walipoteza amani. Lakini sisi tumepata bahati ya kuswali na watu wa Somalia. Somalia zipo sehemu mbili, kuna sehemu ambazo amani ipo, kuna sehemu ambazo amani hazipo. Unaona hata ibada zao ni shida. Mtu wa Somalia anaswali kama anaenda vitani, dakika mbili tu, dakika moja, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Allah. Sasa tunamuuliza bwana vipi? Asabara mimi nimezoea wewe kule kwenu hapa Tanzania. Na tulioswalisha na watu wa Somalia tumekutana nao hivi. Mtu kaswalisha dakika moja. Karukuu kafanya hivi bwana, tunamuuliza bwana vipi? Sasa siku ya kwanza tukajua, lakini ndio utaratibu wake. Sasa bwana sisi tumezoea kule kwetu. Tumezoea kwetu kule. Eh?